Chifu, usilazimisha hayo sio magari. Hao ni umbwa na wana akili timamu na wanajua umewakodi. Isingekuwa hivyo wangekuwa washakung'ata. Na hapo tu wanakuvumilia kwa sababu wapo kazini. Cheki kwanza ninapokutazama. Yaani wanakuona kama Zumaridi.
Blaza, kuna matajiri sio Chief Goodlove. Kwanza angalia msura wake. Ule msura wake wa tajiri ule. Msura kama kakanyago. Ah, wewe sinangaje, hakuna tajiri pale. Hamna, hamna.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo nimekutana na content creator ambaye anaitwa Martin OG. Huyu bwana ukiingia TikTok, ukiingia Instagram, ukiingia na kwenye Facebook, unakutana na video zake nyingi ambazo amekuwa akidesign kama akimponda Chief Goodlove, na amekuwa akifanya content nyingi ambazo zimekuwa zikimuongelea Chief Goodlove, mara hana pesa, mara magari ya kukodi, kila kitu ambacho kinafanywa na Chief Goodlove basi huyu amekuwa akikikosoa. Lakini nimetamani kujua pengine nini sababu ya yeye kumkosoa Chief Goodlove mara kwa mara. Nikasema acha leo nimtafute ili tuweze kujua kuna kitu gani ambacho kinaendelea baina yake yeye na Chief Goodlove. Lakini pia kwa nini anasema Chief Goodlove hana pesa? Je, walishawahi kufanyiana kitu chochote ama kuna nini kinaendelea? Tupo naye hapa, tutakwenda kujua kila kitu. Mzee, mambo vipi?
Safi safi.
Kwema?
Kwema kabisa kaka.
Mambo yanaenda?
Fresh kabisa, mshukuru Mungu.
Martin OG,
Kiboko ya Chief Goodlove.
kiboko ya Chief Goodlove.
Yes.
Sawa. Hii Martin OG imetokana na nini?
Martin OG, kwa uhalisia jina langu kamili mimi ni Martin. Ila OG ni kama nickname yangu tu.
Umejipa original.
Original, yes.
Sawa. Hivi Martin OG, kuna watu wanakutazama tazama TikTok, Instagram, wapi? Wanatamani kujua hivi una miaka mingapi?
Mimi sasa hivi na miaka 20.
Miaka 20.
Ndio.
Ah, mzee wangu, ndevu zote hizi.
Ndevu za ukoo hizi. Miaka 20 tu hapa. Ndio.
Sawa. Umekuwa ukimkosoa, umekuwa ukimzungumzia sana Chief Goodlove kupitia content zako ambazo unazifanya. Pengine ilikuweje hadi ukaona hapana, ngoja nianze kumkosoa huyu mtu? Ilikuweje?
Ni kastori kadogo lakini ngoja nikazungumze kwa ufupi. Bwana, ilikuwa ni hivi. Unajua kusemesha ukweli, sisi ni vijana ambao tunatakiwa kupambana kufika level fulani hivi, tuachane na umaskini, si ndio? Lakini nikimwangalia Chief Goodlove, nimemfuatilia toka kitambo sana. Nikamzoom anavyotamba, mara yuko hivi, mara yuko kule. Nikaja nikagundua yule jamaa, yani katika 100%, 90% ni uongo. Ni ana fake maisha.
Chief Goodlove anafiki maisha.
Chief Goodlove ana fake maisha lili kabisa.
Pengine kipi kilikufanya uone kama hapana, this guy anafeki maisha?
Ni kwa sababu leo unaweza kumuona anatamba na gari hili, kesho kutwa hilo gari umuone nalo na hasemi liko wapi. Ndio.
Sababu nyingine?
Sababu nyingine ni kwamba anakuambia ujiunge kwenye group lake uondokane na umaskini. Haya, sawa, ndio unakubali. Haya, je, katika walioenda kujiunga kwenye group lake wako wapi? Mbona tuwaoni? Na kuna clip alitoa anasema kwamba ana watu zaidi ya 600. Haya, hao watu 600 wako wapi? Wamefika wapi na utajiri wao? Ndio.
Kwa hiyo ukimaanisha Chief Goodlove
Sio, na sio mtu mzuri. Ukijichanganya unapigwa kweli. Japo kwa unaweza kumuona analinga yuko hivi, ile yuko kwenye gari hili. Unajua bwana, kuna kitu huwa napenda sana kuambia Watanzania. Wawe makini sana na watu wa mitandao, kwa sababu unajua mtu unaweza kumuona from nowhere mtandaoni, lakini usijue maisha yake halisi. Ndio, iko hivyo. Ambapo ndio ukijichanganya unakuisha.
na ni kwa nini akaunti zako karibia zote, content zako kubwa ambazo umekuwa ukizifanya zinamhusu Chief Goodlove? Kwa nini? Ndio identity yako hiyo au kwa nini?
Hapana kaka, kuja nielewe kitu kimoja. Yaani mimi ugomvi wangu mimi na Chief ni kwa sababu anasema ana pesa zisizoisha. Yaani huo ndio ugomvi wangu mimi na yeye.
Kwa sababu
Ana pesa zisizoisha. Ndio anavyojidai yeye, lakini mimi sioni hizo pesa. Ni uongo mtupu. Mtu wa pesa awe vile. Mtu wa pesa kiasi anahangaika TikTok yuko live. Wenye pesa wametulia, huwezi kumkuta mimi namiliki range, mimi namiliki nini, mimi namiliki nini, huwezi mkuta. Wangapi wana hela na wapo kimya? Kausha yani chini chini.
Sawa. Ni vitu gani ambavyo anavifanya Chief Godlove wewe unaona kabisa hapana, hiki hakina uhalisia?
Cha kwanza naweza nikazungumza kwa ufupi kidogo lakini na ukanielewa. Cha kwanza alienda Uganda, kuna gari moja hivi yani ya Benz, sawa, Mercedes Benz zile, moja hivi nyeupe. Alibandua plate number akaweka Chief Godlove. Haya, akatamba nalo akisema ni la kwake. Sawa? Sasa alivyorudi ilo gari mpaka sasa halijulikani liko wapi. Haya, hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, anakwambia ukishajiunga kwenye group lake tayari wewe una umaskini, bye bye. Kuna watu zaidi ya 600 na zaidi, umeona, wako kwenye group na sio matajiri. Sawa? Kitu kingine, kwa nini kwenye DM yangu wananifuata wengi wanasema kwamba Godlove amenitapeli 200,000 100,000, mpaka nikiangalia mpaka na uthibitisho ni kweli na ni sahihi. Amewapiga watu wanalia.
Sio kwamba wanataka kumchafua
Hapana, mimi nasema kitu ambacho ni kweli, sio kama namchafua. Kama ningekuwa namchafua watu wasingekuwa wananifuata DM, wewe bwana mimi nimetapeliwa hivi na hivi. Na nikiangalia muamala nani ile jina ni inakuja Chief Godlove Jacob Mwakibete. Anaweza nikakuonesha
Mwamala.
muamala
Kabla hujanionyesha ni vigezo vipi ambavyo vilikufanya uwaamini watu ambao wanakufuata DM na kukuambia kuhusu hayo mambo?
kwamba niwaamini kwamba ni kweli wanachokisema wao. Ni kwamba nikizingatia, nikilinganisha matukio ya Chief Godlove wanavyosema na nikiangalia kwa umakini nikatafakari na nikaangalia yeye huyo mtu aliyenitafuta na nikiangalia jina na namba, nafahamu ni kweli amepigwa kweli. Iko hivyo.
Sio kwamba wanamchafua.
Hapana, hakuwa anamchafua. Ndio.
Kwa nini unakataa kwamba Chief Godlove hana pesa zisizoisha?
Sababu nishasema hapo mwanzo, lakini nikwambie kitu blaza. Tuna Mo, tuna Bakresa. Huwezi kumkuta TikTok mimi namiliki uwanja wa mpira pale Chamanzi. Huwezi kumkuta mimi namiliki hivi na hivi. Huwezi kumkuta. Na huwezi kumkuta tuma pesa kwenye lipa namba hii ya Chief Godlove Mwakibete, sijui kuna huyu anamuita Esther Andrea atakuunganisha, huwezi kumkuta. Lakini yeye kila siku anatumia akili nyingi na maneno mengi katika kusema kwamba bwana jiunge kwenye group letu, unaondokana na umaskini, mambo mengi. Kwa nini anatumia nguvu kubwa? Kama ni kitu cha kweli angesema bwana yeye anayetaka kujiunga ajiunge, ambaye hataki apite hivi. Lakini yeye kila siku ndio content yake. Yaani kifupi yeye ndio content yake na mimi kwake ndio content yangu. Umenipata?
Si anataka kuwaunganisha watu watoke kwenye umaskini.
Basi ushamuona nani ashatoka kwenye maskini? Kama ingekuwa kweli Mwijaku angeacha uchawa, eh? Wangeacha. Wangemfuata wakaenda kujiunga. Kwa nini wao hawajaenda kujiunga?
Unahisi kwa nini hajaenda?
Kwa sababu sio kweli. Hana hela.
Nani ana?
Chief Godlove hana hela.
Ni tajiri.
Blaza, kuna matajiri sio Chief Godlove. Kwanza angalia msura wake. Ule msura wake ule tajiri ule. Msura kama kakanyago. Ah wewe, sinangaje hakuna tajiri pale. Hamna.
Kuna content yako moja ulisema, Chief Godlove alikuwa amezishika mbwa mbili anazivuta. Hebu nielezee situation ilikuweje mpaka ukasema chifu, hayo sio magari unaokodi zitakung'ata.
Iko hivi, bwana, ile clip niliiona, nikaichukua, nikadownload kama kawaida. Nikaja kuiangalia vizuri, nimetulia. Sasa nikaona kuna mbwa fulani hivi mweupe anakuaga pale ambao nimemwona kwenye clip zake nyingi, lakini kuna hao wawili ambao sijui yeye mwenyewe aliwatoa wapi. Sawa? Mbwa kama amekuzoea, kama ni wako amekuzoea, hawezi lazima atafuata sheria yako. Ukimwambia hivi atakubali. Lakini wale walikataa, akawa anavuta kwa nguvu sasa. Umeona? Na kilichotokea pale ni kwamba kuna simu sijui aina gani ilikuwa imewekwa juu ya gari jeupe, si ndo Mercedes Benz kama sikosei. Umeona? Sasa alipokuja mbele ya kamera katika kuzungumza yale mambo yake sasa, yeye anajiproud. Watu hawajae kwenye mfumo. Sasa ile simu wakati anageuza macho akaona simu ndio inadondoka, ndo akaifuata kuikimbilia. Alafu akawa anaigeuza geuza, yani kwamba ni kitu ambacho kingetokea angeumia sana.
Ukasema kama ni tajiri kwa nini unakimbilia?
Kwa nini anakimbilia simu? Yaani ana hofu, unajua sawa ndio kujali kitu ni muhimu, lakini anavojali hapana, sio tajiri yule.
Lakini pia tajiri huwa analinda mali zake.
Sawa nalinda, lakini Kwa mbio ambazo alizokimbia Godlove. Unajua sawa, ndio ni sahihi kulinda mali yako, lakini sasa alipofika pale akaanza kuigeuza geuza kuigeuza geuza, maana kwamba sasa hapa kama imepasuka ni tayari.
Na kuna clip moja ya Chief anaongea Kiingereza akasema tutaona kitakachofuata, mwishowe akaongea Kiswahili. Then ukapiga maneno yako pale ukiashiria kwamba Chief Godlove hajui Kiingereza. Is that true?
Ni kweli. Angejua basi angenyosha maelezo. Ila kwa sababu hajui, alishia njiani, alikwamia njiani.
Miongoni mwa comment ambazo nimekutana nazo kwenye peji yako, watu wanauliza Chief Godlove alikukosea nini? Kwa nini umekuwa ukimkosoa mara kwa mara?
Wengi sio wewe tu, wengi tu wameniuliza sana hilo swali. Kwa nini hii inatokea? Ila in short naweza kusema kwamba yani ugomvi wangu mimi na Chief ni kwa sababu anasema ana pesa zisizoisha. Hivyo tu.
Kwani kuna shida kuwa na pesa zisizoisha?
Sasa ziko wapi? Akionyesha anaonyesha mbao. Hebu nikuambie kitu kimoja. Unajua zamani alikuwa anaonyesha miburunguti imejipanga, ambapo chini kuna mbao. Lakini sasa hivi hizo content afanye kwa sababu hela apate wapi? Hela hana. Afanye kwa sababu nishamuumbua kupitia hizo mbao zake.
Hivi ni wewe ambaye uliumbuaga ile sakata la mbao?
Yes.
Ilikuwa
Yaani ile bwana, mimi nilikuwa najua ndo yani Chief Godlove ndo mtu pekee ambaye alikuwa anatushtua sisi vijana kiufupi. Tokeni magetoni, unajua zile unakuta mtu na kweli huko magetoni lakini ndio inakukera. Japo kwa sio wote. Haya, sawa, ndio nikatulia na nikawa na mzoom na mfuatilia kweli hiyo jamaa. Kuja kuangalia kwa makini nikakuta kuna juu 10,000, katikati kuna ambayo imepakwa rangi ambayo inafanania na noti ya 10,000. Kuja kupiga kuangalia kwa usahihi ni kweli sio hela. Alafu kitu kingine kaka, kama mtu ana hela, kwa nini asiinvest au na makampuni haya? Mfano kama nichukue labda Azam, ana makampuni maduka huku na huku. Kwa nini asifanye hivyo na wakati na hela zisizoisha? Yaani afungue hata kampuni ambayo itaajiri vijana watokane na umaskini. Sio watokane na umaskini kwa kupitia laki zao, no. Afungue kampuni kubwa huku na huku, aajiri vijana watokane na umaskini. Yes, nitamkubalia, lakini licha hivyo, hela hamna, hela hana. Atoe wapi?
lakini yeye anawasaidia vijana kwa kuwaunganisha na jicho la tatu wajijue zaidi.
Nikuuliza, kwani jicho la tatu unajua ni nini?
Sijui.
Sasa kama hujui, hakuna anayejua, yeye ndo anajua maana jicho la tatu, si ndio? Haya ndio. Sasa jicho la tatu. Kwa nini sasa watu wanaojiunga kwa nini hawaonekani? Unajua ni maswali ya kujiuliza kwamba mtu sawa ndio umetuma 100,000 yako, umehangaikia, umetuma, haya. Upo kwenye group, unafanya nini? Kama sio kutupiwa maneno tu, yana iko hivi na hivi na hivi na hivi basi. Yaani kuzungushwa yani, si unajua ile ukishapigwa unaacha kuzungushwa tu.
Hivi wewe ushawahi kukutana na mtu ambaye amelipia laki yake na yupo kwenye group
Kwa maisha ya kawaida mtaani? Kwa mtaani hapana.
mtandaoni?
Mtandaoni watu wamenitafuta.
Wanasema nini?
Wamesema jamaa Chief Godlove, kwanza wanasema jamaa yale maneno ambayo unasema ni kweli. Jamaa kanitapeli. Kimuuliza shilingi ngapi? 100,000. Umeona? Mwingine alisema kwamba niliingia kwenye group kabisa. Nikaombwa tena shilingi 50,000 ya kuonana na chief. Shilingi 50,000. Haya, na yuko ndani ya group na ashatoa 100,000, jumla 150,000. Kama kweli ana tajiri, yeye ni tajiri, hizo hela zote za nini? Anaomba ili zimsaidie nini wakati yeye ni bilionea?
Kwa hiyo chifu ana
Chief ana hela.
sawa. Hivi hizi video zako zote ambazo umekuwa ukizifanya zinazomhusu Chief Godlove, pengine hajawahi kukutafuta na mkakunjana kidogo?
Yeye kunitafuta hawezi, ana huo ubavu.
Kwa nini anaogopa?
Ana uwezo huo. Mimi nakwambia tena. Yaani akithubutu naachia movie, maana sasa hivi ni trailer.
Anakuogopa.
Hawezi.
Sawa. Hivi ikitokea pengine akakufungulia mashtaka mahakamani, uko tayari kukabiliana nayo?
Yes.
Mwanasheria wako yupo?
Yaani nakwambiaje? Mimi niko full. Hawezi chochote. Kwa sababu kitu nachokiongelea na hali uhalisia wa maisha na jinsi anavyoenda na wengi wanavyopigwa ni namshinda chapo tu. Tena angalie vizuri kwa sababu anachokifanya sio kizuri. Kwa sababu kama ni kweli angekuwa anasaidia atumie njia nyingine, sio hiyo. Hii ni kuwapiga tu.
Kwa sababu kishamtumia laki anakublock. Ndio tabia yake. Kishamtumia anakuzimia simu.
Sawa. Upo tayari kukaa meza moja na Chief Godlove mkamaliza tofauti zenu, maisha yakaendelea?
Kama atakubali kusema kwamba yeye sio bilionea, yani kama akiacha kusema kwamba yeye hana pesa zisizoisha, itakuwa imeisha.
Anatakiwa akubali kwamba hana hela.
Hana hela, hana hela. Na ndio uhalisia wake, hana hela. Unajua kuna siku moja alikuwa live bana. Nikamnasa, nikamzoom. Alikuwa amemulika miguu yake, alikuwa ametoa ile face ya usoni. Ukiangalia miguu ilikuwa imepauka, unajua kupauka? Haya, wewe jiulize, ni nini? Ni nini hicho?
Tajiri tu amesahau kupaka mafuta.
Hapana, usahau. Alafu iko sehemu nzuri kali nini, asahau kupaka mafuta kaka? Hapana. Yaani utafikia ameoga maji ya baharini ambayo anapausha. Sio kweli.
Na kwa nini unasema sura ya Chief Godlove imepinda?
Hiyo unaonaje msura kwanza ile mpua ule? Ai. Unajua kwa sometimes nikimwangalia nachekaga tu mimi mwenyewe. Yes, sometimes nikimzoom tu nabaki tu nacheka.
Sawa. Maisha yako, turudi kwenye maisha yako. Una miaka 20 au ulituongopea?
Kwa mimi na miaka 20. Na miaka 20.
Umeoa?
Hapana, sijaoa.
Una mpenzi?
Mpenzi hapana.
Mchumba?
Hapana.
Sawa. Ikifikia muda unataka pengine mpenzi, mchumba ama uingie kwenye ndoa, pengine utaangalia vigezo vipi kwa mwanamke ambaye utataka kuingia naye kwenye mahusiano?
Kifupi awe tu ana hema. Maana kama ni tabia tutafundishana tu kwa karne ya sasa.
Awe
Ana hema tu. Basi. Vitu vingine tutafundishana, tutaelekezana. Maana hakuna mkamilifu duniani hapa.
sawa. Una neno gani la kuambia mashabiki zako ambao wamekuwa wakikufuatilia kupitia TikTok, kupitia Instagram, kupitia Facebook page? Una lipi la kuambia na cheni yako ya milioni 1 hii?
Brother, hichi ni milioni 10.
Umeanza
Unaonaje? Hata Tanzania hujui kuiona hii. Ushawahi kumuona nayo nani? So ule mkufu wa chifu. Chifu anavaa mkufu anangopea dhahabu.
yako ji.
OG kabisa. Wewe unaionaje vipi? Hiyo OG.
Naona kisungula.
Ndio hiyo OG.
Sawa. Neno moja kwa mashabiki zako.
Bwana, neno moja ni kwamba ndugu zangu, Watanzania wenzangu, please please, kuweni makini na watu wa mitandao. Usimuone tu mtu anapendeza mtandaoni, nasemea mtandaoni, ukashawishika kuishi maisha na uishie. Kwa sababu kuna siri hapo katikati. Nikiongezea kwamba kuna clip moja Chief Godlove alisema kwamba jamani, msiangalie, msipende kuiga maisha ninayoishi mimi, kwa sababu hamjui maisha ninayoishi ya halali, ya kweli. Kwa sababu kuna maisha yanaendelea baada ya kuposti hiyo video yake. Kuna maisha mengine yanaendelea ambayo hatuoneshi. Yaani ubaya ambao tunataka atuoneshe, anatuonesha akiwa sehemu nzuri. Tabu atuonesha, anatuonesha sehemu nzuri. Na unakuja kupata akili kwamba muwe makini sana. Kwa sababu utakujikuta unapigwa hela yako na unablokiwa, unabaki tu unalia.
Sawa. Kuna jambo moja nilisahau, natamani sana nilidiscuss na wewe. Watu wengi walikuwa wanahisi kwamba Chief Godlove pengine ni Freemason. Wengi walikuwa wakiamini hivyo kwamba Chief Godlove ni Freemason kutokana na vile alivyokuwa anaposti clip zake nini na nini. Kuna siku aliposti kama mishumaa fulani anafanyiwa ibada fulani hivi. Lakini pia juzi juzi alijitokeza na akasema, jamani, mimi sio Freemason, acheni kunifikiria vibaya. Nataka nirudi kwako wewe. Je, pia wewe ulikuwa unaamini Chief Godlove ni Freemason ama sio? Lakini pia je, baada ya Chief Godlove kukanusha kusema jamani, mimi sio Freemason, wewe pengine una lipi ambalo umelipambanua kupitia akili yako?
Yaani anachokisema ni kweli, Yesu Freemason au sio Illuminati au sio nini. Freemason wenyewe wanataka mtu mwenye hela. Sasa yule ana ubavu wa kuingia Freemason? Hawezi. Atabaki tu kupiga za laki za wajuba tu mtaani basi.
Sio
Tena sio Freemason. Tena nakwambia kwamba mbwa wake wala aliwafuga eti wanakula milioni 1 kwa siku. Kweli blaza, hii inaingia akilini?
kuku kila siku.
Kuku ndio sawa, lakini sio milioni 1 kwa siku. Uongo.
Umekataa.
Kabisa. Unafikiri mchezo milioni 1? We.
Sio rahisi.
Sio, haiwezekani, haiwezekani.